Shamra shamra za kuwakaribisha mwaka wa kwanza Chuo Kikuu cha Iringa za pamba moto. Idadi ya vifo yaongezeka kutokana na tetemeko la ardhi nchini Japan. Wapenzi wa soka watoa maoni yao kuhusu michuano ya Mapinduzi Cup. Habari za kutwa mtazamaji popote pale ulipo. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa UoI Digital. Jina langu ni Friday Renatus, karibu. Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wameeleza jinsi walivyojiandaa kuelekea sherehe ya kuwakaribisha wanafunzi wa mwaka wa kwanza chuoni hapo inatarajiwa kufanyika mwishoni mwa wiki hii. Mwanahabari wetu Osmuna Nondo ana undani wa taarifa hiyo.
Mwanafunzi wa mwaka wa kwanza idara ya ushauri nasihi amesema kuwa yeye amejipanga vizuri kusherehekea siku hiyo, kwani ni siku muhimu sana kwa mwaka wa kwanza, kwa sababu watapata nafasi ya kujifunza vitu vipya hasa kuhusu Chuo Kikuu cha Iringa na kufahamiana.
Nimepanga vizuri na nina furaha sana kusikia kwamba hii hapo imeweza kuandaliwa kwa kuweza kutukaribisha sisi first year. Sisi ni kama vile wageni, na wageni inabidi wasome mazingira ya sehemu fulani na nini huwa kinatokea katika sehemu hiyo. Sasa hii hapo sherehe ni kwamba itaweza kutujuza mambo fulani au tutaweza kupata ujuzi fulani kutokana na hayo maandalizi ya sherehe hiyo.
Lakini pia mwanafunzi wa mwaka wa pili idara ya rasilimali watu naye ameeleza matamanio yake katika siku hiyo ya kuwakaribisha mwaka wa kwanza.
Nimejipanga vizuri kwa sababu dhumuni la sherehe ni kuwakaribisha first year. Kwa hiyo actually nimejipanga vizuri. Natamani pia kuona mambo mbalimbali yakiendelea ambayo yataweza kuwasaidia first year au kuwa encourage first year ku conduct ile sherehe yenyewe husika.
Aidha, UoI Digital imefanya jitihada za kuonana na serikali ya wanafunzi kwa ajili ya mahojiano, lakini serikali hiyo ya wanafunzi imeshindwa kutoa ushirikiano wa kutosha kwa waandishi wa UoI Digital. Nikiripoti kutoka ndani ya chumba cha habari, ni mimi Osmunda Amos Nombo wa UoI Digital.
Uongozi wa Chuo Kikuu cha Iringa kupitia afisa habari na masoko Crispin Nyomoe amewataka wanafunzi kukamilisha ulipaji wa ada ili kuepuka usumbufu wa penalti.
Akitolea ufafanuzi kuhusiana na suala hilo, amesema kuwa kuna baadhi ya wanafunzi walifanya uzembe wa kutokulipa ada kwa wakati kutokana na sababu zao binafsi na wengine wao wakizifanyia matumizi.
Katika kuhakikisha wanafunzi wanafuata taratibu, kanuni na sheria ambazo Chuo Kikuu cha Iringa imejiwekea, mojawapo ni kwa wanafunzi commit deadline za vitu tofauti tofauti, likiwemo swala la ulipaji wa ada. Kwa hiyo inapofika muda wa malipo, unafika ule muda hadi unapitiliza, wanafunzi hawajalipa, basi uongozi wa chuo ndo kaja na hiyo solution ya kuweka penalty. Na penalty tuliiweka tukijua kabisa, tumeshajiridhisha kwamba asilimia kubwa ya wanafunzi wanachelewa kufanya malipo sio kwa sababu eti hawana hela. Pesa wanayo, ila tu wanakuwa na options nyingi, kwamba ngoja nifanye kwanza hili ili hapa lisubiri. Na wakati huo activities za chuo zinaendelea, chuo kinahitaji hiyo pesa. Kwa hiyo tulivyo introduce penalty, asilimia kubwa ya wanafunzi wamelipa ada kwa wakati.
Aidha, baadhi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa anayesoma utalii alipata nafasi ya kuzungumzia changamoto walizozipata pindi penalti zinapotangazwa na chuo.
Swala la penalty kwa umoja ni swala gumu kwa baadhi ya wanafunzi, kwa sababu wapo wanafunzi ambao wanasubiri mkopo kutoka wodi ya mikopo. So ina mikopo kwa sasa hivi imechelewa sana kutoka. So wanafunzi wengine imewa ugumu sana kupata mikopo yao alafu ili kuweza kulipa ada.
Ungependa kutoa maoni gani au kushauri kitu gani kwa uongozi wa chuo kwa wale wanafunzi ambao hawajaweza kukamilisha ada kwa wakati?
Ningependa kutoa maoni gani katika uongozi wa chuo? Waweze kuwapa muda pia, kwa sababu wapo pia wanafunzi wengine, tukiachana na wanafunzi ambao wameshindwa kupata mikopo yao, wapo wanafunzi wengine ambao wameshindwa kulipa ada kwa ajili ya uwezo wa kifamilia na matatizo mbalimbali ya kifamilia. So wanaweza kuwaweka karibu wanafunzi wakawaita ili na kuweza kuwashauri pia.
Naye mwanafunzi anayesomea masomo ya biashara aliweza kutoa maoni yake na kuomba uongozi wa Chuo Kikuu cha Iringa kupitia upya sheria ya penalti kuwasaidia wanafunzi wenye changamoto za kiuchumi, hasa wale wasiokuwa na mikopo kutoka Bodi ya Mikopo Tanzania.
Kwa mimi naweza nikashauri kwamba wawe wanaangalia pande, wasiangalie tu faida kwao, kwamba mwanafunzi labda anaweza kaa maybe hela alikuwa nayo. Unajua waga wanaangalia wengi kwamba mwanafunzi anakuwa labda alikuwa na ile hela anashindwa kuilipa ili wampige faini. Hapana, wengine wanakuwa hawana kabisa. Kwa hiyo wanaangalia huyu mwanafunzi hana, tusimpige penalti, japo tu tunampatia tu muda, tunamuongezea muda na tu tunawasikiliza wanafunzi. Wengine wanakuwa na changamoto kubwa sana, anashindwa kunanilia, sema tu anashinda nafasi ya kwenda kujieleza, wenyewe wanapiga tu moja kwa moja penalti. Kwa hiyo ningependa wawe wanawasikiliza wanafunzi, wanasikiliza changamoto zao, ndio hatua nyingine zifuate, sio moja kwa moja wanapiga penalti.
Kutokana na swala zima la uchumi kuwa mgumu kuna kwa wazazi na walezi, imepelekea kusababisha wanafunzi walio wengi kuchelewa kulipa ada na wengine wale waliomba mkopo kutoka katika Bodi ya Mikopo na hawakufanikiwa kupata mikopo hata pale walipokata rufaa. Nikiripoti kutoka hapo Chuo Kikuu cha Iringa, ni mimi Jessica Matiko, UoI Digital.
Asante mtazamaji kwa kuendelea kutufuatilia. Tunaendelea na taarifa habari na sasa ni habari ya biashara na uchumi zitakazosomwa na Bartholomayo Hema.
Wafanyabiashara wa mtaa wa Tumaini na Semtema wilayani Iringa wameeleza namna walivyoathirika kibiashara kipindi cha likizo. UoI Digital imepata fursa ya kuongea na wafanyabiashara hao ambao wamesema hasara kubwa walioipata ni kutokana na kuuza kwa bidhaa hizo hasa mali mbichi.
Athari ni nyingi, kwa mfano mojawapo ni hii bidhaa zinaharibika sana. Chuo kikifunga au kinapokaribia kufunga, tunachukua bidhaa chache, hata hizi za kuoza mali mbichi, tunachukua bidhaa chache ili kuepuka hasara kubwa.
Aidha, wafanyabiashara hao wameeleza changamoto walizokumbana nazo kwa wanafunzi kutokana na mabadiliko ya bei, kwani wao ndio wateja wenye mchango mkubwa kwenye bidhaa zao pamoja na biashara zao.
Kipindi cha likizo hasa kwa wanafunzi, maanake mzunguko unapungua. Sasa mzunguko ukipungua, maanake kipato pia kinashuka, unashindwa kukidhi baadhi ya mahitaji. Wanafunzi wana mchango mkubwa sana kwa sababu aina ya biashara ninayoifanya ni biashara ya vyakula na mafuta ya kupaka, kitu ambacho wao ndo watumiaji wakubwa. Kwa hiyo wanapokuwepo napata kipato kwa sababu wao ndo wanunuaji wakubwa na uwezo wa kuendesha maisha yangu.
Biashara yangu huwa inaathirika vile utakuta wateja wamepungua, yaani inakuwa biashara sio bora kama vile chuo kikiwa kipo on sasa hivi. Yetu sisi wanatoa ni ile wanaongeza kusema wateja wanakuwa wengi, biashara inakuwa nzuri kuliko chuo kikiwa kimefunga. Kwa hiyo hapo inatusaidia kuongeza kipato hata kutuinua katika kiuchumi.
Nikizungumza na wafanyabiashara wa soko la Semtema ambao wametoa maoni yao juu ya changamoto ambazo zinawakumba wakati wa likizo. Mimi ni Bartholomayo Hema wa UoI Digital.
Asante Bartholomayo Hema kwa kutuletea habari za biashara na uchumi. Na sasa tunaelekea katika anga za kimataifa. Zaidi ya watu 60 wafariki dunia kutokana na tetemeko la ardhi nchini na kuharibu miundombinu kwenye maeneo tofauti nchini humo ikiwemo nyumba pamoja na barabara. Kwa taarifa zaidi tuungane naye Neema Milton.
Tuelekee nchini Japan. Matetemeko ya ardhi yameendelea kuharibu nchi ya Japani kwa miongo tofauti tofauti, kitu kilichopelekea kuongezeka kwa teknolojia katika ujenzi wa majengo marefu nchini humo, ambapo imesaidia kwa kiwango kikubwa kupunguza uharibifu wa majengo hayo pindi tetemeko linapotokea.
Tutaongeza idadi ya vikosi vya utafutaji na uokozi kutoka 1,000 hadi 2,000, ikiwa ni mara mbili ya idadi ya polisi, vikosi vya ulinzi, mbwa wa uokozi ili kuimarisha timu. Tutaweka mbele maisha ya watu na tunafanya juhudi kubwa kuokoa watu.
Mauaji yaongezeka nchini Sudan kutokana na vita vinavyoendelea na huku wanaopata shida wakiwa ni wakina mama na watoto. Neema Milton ana taarifa zaidi.
Kutokana na wanamgambo hao wa Kiarabu kuharibu makazi na pia kujeruhi watu.
دقوه في راسه بس بدقوا فوقه بالعكاز. خلاص انا مشيت قلت لهم ما تدقوا الولد ده يتيم.
Walimpiga kichwani, walikuwa wakimpiga na rungu la mbao. Nilimwambia wasimpige, yeye ni yatima. Mara wakanipiga, nilianguka chini. Kupigwa kichwani kulisababisha mkono wangu kupooza. Walinipiga kichwani, Nilianguka chini. Mume wangu alipigwa na nilijaribu kumwokoa lakini sikuweza. Wakampiga tena, akaanguka chini. Binti yangu alipigwa mkononi. Walimkokota mvulana huyo na kumwambia atambae. Alikuwa anatambaa huku akimpiga kwa rungu hadi akatoka damu. Kijana alifariki na tukamwacha.
استشهد في محله ده، احنا خلينا جينا.
Tulikuja hapa kupitia barabara ya Shukri. Mwanangu aliuawa kwenye barabara ya Shukri, walimchinja. Tulifika kambi ya Adre miezi 4 iliyopita na tumechoka.
RSF haitatoa ulinzi kwa watenda maovu, lakini itawashughulikia kikamilifu. Tunathibitisha utayari wetu kamili wa kushirikiana na kamati za uchunguzi na kuwakabidhi watu wowote waliohusika katika ukiukaji wowote kwa ajili ya kesi ya haki.
Asante sana Neema Milton kwa habari hizi za kimataifa. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka UoI Digital. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani, na tutakuwa naye Aisha Chamali. Nikusihi endelea kuwa nasi. Karibu sana Aisha Chamali.
Asante sana.
Habari za wakati huu?
Ni njema kabisa.
Viwanjani leo umetuletea habari gani?
Bana, leo katika michezo na burudani kubwa zaidi tutaenda kuangazia kuelekea michuano ya AFCON, maandalizi ya timu ya taifa ya Taifa Stars, na bila kusahau tetesi za usajili huko barani Ulaya. Kwa kuanza na taarifa za ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa ni kwamba wadau wa soka mkoani Iringa wametoa maoni yao juu ya mashindano ya Mapinduzi Cup yanaendelea huko visiwani Zanzibar. Mwanahabari wetu Mohamed Kisumbi ana undani wa taarifa hiyo.
Wadau wa soka waliopo kata ya Kihesa mtaa wa Semtema wilayani Iringa wameelezea umuhimu wa mashindano ya Mapinduzi Cup yanaendelea visiwani Zanzibar pamoja na chanzo cha kuanzishwa kwa mashindano hayo.
Kwanza kabisa ninavyojua mimi, lengo kuu la michuano ya Mapinduzi imeanzishwa na shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar kwa lengo la kuenzi au kukumbuka siku ambao walipata uhuru Zanzibar au walipata uhuru kutoka kwa wakoloni wa Waarabu. Kwa mabadiliko yaliyotokea, mimi naona ni vizuri. Moja, wanaendelea kujenga kudumisha uhusiano, ushirikiano, lakini pia wanakuza mpira, lakini pia vijana ni kama sehemu ya ajira. Tunaona wachezaji wengi wa Zanzibar wao wanatumia michuano hii kama sehemu ya kuonyesha vipaji vyao. Kweli kwa msimu uliopita kombe lilibaki Zanzibar, lakini nikiangalia kutokana na uwekezaji wa vilabu, morali za timu, sioni kama timu za Zanzibar na timu za wenzetu wenyeji kutoka Afrika Mashariki na Kati walioalikwa kama wataweza kutetea ubingwa. 90% kombe naona litarudi bara kutokana na uwekezaji waliofanya vilabu vya Tanzania bara.
Kitendo cha Kombe la Mapinduzi kushirikisha timu kutoka nje ya nchi, especially timu ambayo imetoka Sudan, ni jambo jema. Hii inaonyesha jinsi gani Kombe la Mapinduzi na soka la Zanzibar limekuwa. Nitakuuliza kwa sababu zifuatazo. Mwanzo, timu zilikuwa zinatoka bara na Tanzania visiwani tu. Kitu cha pili, uwekezaji. Ukienda kwenye uwekezaji wa Kombe la Mapinduzi kutoka chini ya milioni 50 sasa hivi milioni 100. Hii inaonyesha jinsi gani hata timu kutoka nje zinaweza zikaja zikashiriki kutokana na impact ambayo wataipata kutokana nini? Kutokana na uwekezaji kwenye Kombe la Mapinduzi.
Kwa upande wake, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa amesema licha ya kuwapo kwa timu kutoka nje, ametoa 90% kwa kombe kwenda Tanzania bara.
Tukiangalia timu za bara zina ubora zaidi. Kwa mfano tukiangalia Yanga kwa sasa hivi, pia hata tukiangalia Simba na wenyewe pia wana uwekezaji bora. Kwa maoni yangu mimi au kwa vile ninavyoona mimi, Kombe la Cup litakuja bara kwa sababu ya uwekezaji bora uliopo kwenye timu zetu za bara.
Haya yalikuwa ni maoni mbalimbali ya wapenzi wa soka kuhusiana na Kombe la Mapinduzi linaendelea kule visiwani Zanzibar. Nikiripoti kutoka viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa, James Agrey, UoI Digital.
Asante sana Mohamed Kisumbi kwa kutuletea habari hizo za kimichezo. Tukiachana na taarifa hizo kutoka ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, tuelekee kunako timu ya taifa ya Tanzania. Timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, iliyoweka kambi yake huko Cairo nchini Misri, imeshaanza mazoezi yake kuelekea michuano ya AFCON inayotarajiwa kuanza Januari mwaka huu huko nchini Ivory Coast. Na timu ya taifa ya Tanzania iko grupu C ikicheza pamoja na timu ya taifa ya Morocco, DRC Congo pamoja na Zambia. Na timu ya taifa ya Tanzania inatarajiwa kutupa karata yake ya kwanza ya tarehe 17 Januari mwaka huu. Na katika mchezo huo Morocco ndio watakuwa wenyeji wa mchezo huo. Tukiachana na taarifa hiyo ya timu ya taifa ya Tanzania, tuelekee huko visiwani Zanzibar. Timu ya Simba Sports Club kutoka Tanzania bara inatarajiwa kucheza mchezo wake dhidi ya APR kutoka Rwanda, na mchezo huo utakaochezwa majira ya saa 2:15 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki, na mchezo huo utachezwa katika uwanja wa New Amaan Complex. Na mchezo huo unatarajiwa kuwa ni mchezo wa mwisho katika grupu B, na hivyo kusubiri timu zitakazovuka hatua ya 16 bora. Mtazamaji wa UoI Digital, na hizo ndio taarifa za kimichezo katika anga za kitaifa. Na sasa tuangazie katika anga za kimataifa. Moja kwa moja tutaenda kugusia tetesi za usajili huko barani Ulaya. Ni kwamba timu ya Liverpool pamoja na Real Madrid ziko mbioni kuisaka saini ya mchezaji wa kimataifa wa Ufaransa na mchezaji wa PSG Kylian Mbappe. Mchezaji huyo ambaye mkataba wake unatamatika mwishoni mwa msimu huu. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 na raia wa Ufaransa atakuwa huru ndani ya klabu yake PSG kutokana na mkataba wake kufikia tamati mwishoni mwa msimu huu. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Real Madrid wao wametoa ofa nono kwa mchezaji huyo kwa kumlipa paundi milioni 23 kwa mwaka na nyongeza ya paundi milioni 110 kwa ajili ya usajili. Na tukielekea kunako klabu ya Manchester United ni kwamba mchezaji wa Manchester United Jadon Sancho anahusishwa na klabu yake ya zamani ya Borussia Dortmund, na hii ni kutokana na mchezaji huyo kuondolewa kwenye kikosi cha kwanza cha timu hiyo, na ni kutokana na mzozo uliopo kati yake na mkufunzi wa Manchester United Erik ten Hag. Klabu hiyo inatajwa kuisaka saini ya mchezaji huyo, japokuwa mshahara ndio inakuwa kikwazo kwa mchezaji huyo. Mtazamaji wa UoI Digital, na hapa ndipo tunafika tamati katika kipindi hiki cha michezo na burudani. Kijiti hiki nikirejea kwake Friday Renatus.
Asante sana Aisha Chamala kwa kutupitisha uwanjani. Mtazamaji wa UoI Digital, na hapa ndio tumefikia tamati ya taarifa hii ya habari. Kwa niaba ya chumba cha habari ni kushukuru kwa kuendelea kutuamini na kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at UoI Digital. Ulikuwa nami Friday Renatus, nikutakie jioni njema, asante na kwaheri.